Mzigo wa maombi, na saa ingine huo mzigo huwa unakuja na huzuni kubwa, au unakuja yani ukianza kuomba unalia unalia. Sikia mtu wa Mungu, it's a new season. Unajikuta umeanza kuwekewa nguvu ndani yako, unataka uwe na mkesha wako, yani kipaumbele chako kinabadilishwa. Watu wakiwa wanaenda kuangalia TV, wewe unawekewa mzigo wa maombi, kipaumbele kinakuwa shifted. Ujue ni majira mapya. Kwenye majira mapya Mungu anadai uwe na fellowship na yeye muda mrefu. Kwa hiyo atakubadilishia vipaumbele, anaweza akakubadilishia hata huduma unayoihudumia. Mungu anapochange season anakubadilishia hadi aina ya chakula unachokula. Oh, sikia mtu wa Mungu, vipaumbele vinabadilika. Unajua kuna saa unabadilishiwa mpaka unajiona kama hufiti kwenye kundi la watu. Sio ufiti kwamba we ni bora, unajiona kama unafanya vitu awkward.